Bana fans wangu, nikukaribishe wewe ambaye mpaka sasa hivi haujaweza kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification yako katika channel yako pendwa kabisa ya Dar Live Trends. Hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe kupata update zile ambazo haujawahi kuzipata sehemu zozote. So tunafahamu kabisa Mbosso Khan, yule mtaalamu wa mapenzi, mwenyewe wanamuita kwamba Shahrukh Khan wa Tanzania, ambaye tunamjua kabisa anaziwezea sana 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 zile nyimbo za mapenzi. Yani Bongo ukishasikia mtu yoyote ambaye anaimba nyimbo za mapenzi, katika orodha yako yote ile ambayo utaiorodhesha, basi hauwezi kumwacha Mbosso, ambaye tunajua kabisa Mbosso way back alikuwa kule ya Moto Bendi, lakini baada ya mambo mengi kutokea kule, basi waliweza kutengana na wengine wakaenda wanakojua wao, lakini Mbosso akaamua kutua WCB Wasafi. So issue sana wala sio topiki yangu sana, wala sipo hapa kwa sababu ya kuzungumzia ama ya kuelezea kuhusu Mbosso vitu gani ambavyo amevifanya, ila tu nataka nikwambie Mbosso katika watu ambao anawakubali kinoma noma, basi utaorodhesha wewe unawaorodhesha, lakini ujue tu kwamba Mbosso anamkubali sana Tanasha Donna Oketch, ila tu kutokana na ugomvi wa Tanasha Donna Oketch na bosi wake Mbosso, nikimzungumzia Diamond Platnumz, inabidi tu wa mute kwa sababu tunajua siku zote shemeji hauwezi kuwa kihelehele, hivyo pindi ambapo mtu mwenyewe mhusika atakuwa na matatizo na mtu yule. Lakini bana, habari za chini chini unaambiwa kwamba Mbosso hakuna msanii anayemkubali wa kike, sio Zuchu, sio Nandy, wala si yoyote yule, bali Mbosso anakuambia anamkubali sana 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 Tanasha Donna, na lazima amkubali kwa sababu kama tunavyojua katika nyimbo yao ile ambayo alishawahi kufanya wote, Tanasha Donna na Mbosso, ambayo inaitwa La Vie, ambapo La Vie kwa lugha ni ya lugha ya Kifaransa ambayo ikimaanisha love, kwa sababu mule ndani tuliona kabisa Mbosso aliweza kuitendea uhuni ama uzuri kabisa nyimbo ile ya Tanasha Donna, na basi nyimbo ile mpaka sasa hivi ina miezi 6 ikiwa na viwa milioni 10. Utazidi kuona kwamba ni kitu gani ambacho Mbosso aliweza kukifanya, lakini pia kikaweza kuleta matunda kwa Tanasha Donna, lakini pia kwa Mbosso mwenyewe. Hivyo basi kikawa ni kitu alright, kikawa kitu kizuri sana ambacho kimeweza kuweka history na vitu vingi sana, lakini watu wengi wakawa wanategemea mambo mengi sana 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 kutoka kwa Mbosso, lakini pia Tanasha Donna. Lakini baada bana ya Tanasha Donna kugombana na mtu mzima Diamond Platnumz na kuweza kutoka katika mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz, basi ilitokea tu vitu kuweza kuishia pale pale na mikakati ya Tanasha Donna na upande wa WCB, sio kwa Rayvanny, sio kwa nani, Queen Darleen, ilibidi ishie hapo. Na sasa hivi Tanasha Donna akiwa anaendesha mipango yake yeye kama yeye, kwa sababu hakuna mtu ambaye tena anaweza kumsikiliza wala eti ikatokea mtu yeyote akamwambia Tanasha Donna amshirikishe WCB, kwa sababu tunajua ugomvi siku zote unakuwaga ugomvi tu, na ndio maana tunaona sasa hivi Tanasha Donna amekuwa sana akishindanishwa na Zuchu, lakini pia akiwa ana bang sana na Nandy, kwa sababu tunaona kabisa Tanasha Donna ni rafiki yake mkubwa sana Nandy, na tunajua kabisa Nandy na WCB ni vitu vile tofauti, ni kama panya na paka. So by the way, ndivyo inavyokuwaga. Chanzo cha ugomvi wao hatujajua ni kipi, lakini unaambiwa mpaka jingo fulani ya Wasafi Nandy ndio aliyoweka, lakini na kusema kwamba hajai kulipwa hata shilingi 10. Interview hiyo aliweza kuzungumza alivyokuwa kule Times FM, alivyokuwa anahojiwa na Baghdadi. Bwana, mambo ni mengi, mambo ni fire, lakini unaambiwa siku zote bana, hauwezi ukaudanganya moyo, kwa sababu kitu ambacho unakipenda kitabakia tu kuwa unakipenda na kitu ambacho unakihate kitabakia kuwa unakihate, kwa sababu Mbosso amekuwa akificha kwamba nini nini, lakini Mbosso ameshindwa kuvumilia na kuonekana kwamba anapenda sana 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 nyimbo za Donna, Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja analijua hilo. So by the way, jana ilikuwa ile wedding ya Esma Khan na bwana wake Msizwa, ambao ndoa hiyo bwana ilifanyikia pale wapi? Mimi sitaki kuambia sana kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui kwamba ilifanyikia wapi, lakini tu lengo langu sio kuambia kuhusu ndoa ilivyofanyika wala kitu gani, ila tu nataka nikwambie kwamba basi kuna watu wa chini chini walikuwa wanamsikia Mbosso Khan akisema kwamba yeye katika wasanii wa kike kutoka East Africa yeye anamkubali sana Tanasha Donna Oketch. Bana, ni kitu kikubwa sana na ni kitu kizuri sana kwa Mbosso Khan kumkubali msanii Tanasha Donna. By the way, watu wengi pia wamekuwa wakifunguka kwamba asifananishwe kabisa Tanasha Donna na Zuchu kwa sababu Tanasha ni international, hata anavyoongea tu utaona kabisa ni international, so Mswahili kama Zuchu, na Zuchu watu wakimchukulia kama ni taarabu, lakini Zuchu pia aliweza kuapprove watu wrong baada ya nyimbo ya ile Quarantine, basi aliweza kuchana katika verse ile na kuonekana kwamba amechange na hajaweza kuflow kama vile anavyoflow taarabu, na ndipo hapo watu wengi katika karantini nzima wakawa wanampongeza sana Zuchu kuliko msanii yoyote yule ambaye ameshirikishwa ama ameweza kuwa pia katika nyimbo ya Quarantine. So Tanasha Donna Oketch, mwanadada kutoka Kenya, mrembo huyu ambaye amechanganya Utaliano na Ujaluo. So bana, unaambiwa bana, ukishangazwa na ya Musa basi utakuja kabisa kufia mbali kabisa, ama utakuja kupata mshtuko kabisa na yale ya Firauni, kwa sababu siku zote watu wengi walikuwa wanaona kabisa labda Tanasha Donna alivyoachana na mtu mzima Diamond Platnumz angeweza kupotea, asingeweza kufanya chochote, lakini bado Tanasha Donna bado yupo na ana survive na anafanya vitu kama vyote vile ambavyo vinavyofanyika. Lakini pia ukatokea issue mbili tatu za juzi kati, baada ya kutoa malalamiko kwamba yeye ni kama baba ndio kama mama katika kujisapoti kazi zake, lakini pia kusapoti mambo mengine kabisa katika mziki wake. Kwa hiyo imekuwa ni mambo mengi sana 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 kuliko maelezo, lakini pia vitu vingi ambavyo vikiweza kuhappen, ambapo tuliona Tanasha Donna tu juzi kati alikuwa anasema kwamba ataachia ngoma yake yeye na Nandy. Hapo huyu ni Africa Princess. Lakini pia tuliona pia juzi kati pia aliweza kumpongeza Nandy baada ya Nandy kufungua kampuni yake ambayo ilikuwa inaitwa NB, yani Nandy Bridal, ambayo ikishughulikia na vitu vya harusi, mambo ya hapa na pale. Lakini kabla bana ya Nandy kutoa issue hiyo hapo, walianza kutengeneza rumors kwamba wanataka kuona na Billnass, kumbe ilikuwa si hivyo, bali tu ni kwa sababu ya hiyo kampuni yao ya Bridal Nandy's, la ambapo Tanasha Donna aliweza kumpongeza Nandy kwa kitu alichokifanya. Lakini so bana, mimi nataka nikuulize tu, unaonaje Mbosso inabidi adhihirishe kabisa anampenda Tanasha kwamba kama msanii au kwa sababu bosi wake tukashagombana naye ndio awe anampenda chini chini? Hebu shusha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Utakuwa umetisha sana kinoma noma.